Vipi mke wangu,
Salama tu. Karibu.
maendeleo yako?
Nashukuru Mungu. Jambo. Karibu.
Mke wangu, kidogo leo hali sio nzuri, huko nilipotoka hali ni mbaya. Angalau nimekuja na hiyo ndizi mbili na papai, uchonge uweze kula.
Haya, nashukuru. Maana nilikuwa na njaa, sijala chochote.
Ipo ndani. Pole mama.
Haya, karibu. Halo mama. Shikamoo mama. Mama yangu, naomba msaada mama yangu. Nina hali mbaya. Sina chochote mama yangu. Hali yangu mbaya sana mama yangu, naomba nisaidie mama yangu. Nani atanisaidia kama sio wewe? Nakuomba mama yangu, usinifanyie hivyo mama. Mama. Wewe kusema hivyo mama.
Wewe vipi? Eh? Huseni, hiyo hali utakuwa nayo milele hiyo, kama hutaki kusikia ninalokuambia. Hivi nikwambie nini we mtoto mpaka unisikie? Unakuwa mtu wa mabalaa tu kila wakati. Ushtuki. Nitumie kitu gani cha kukuambia ili usikie? Kwani unapenda kuangalia vitu ambavyo havikufai? Lakini lazima utambue kwamba mimi ndio baba yako niliyokulea, nikakusomesha mpaka hapo ulipofikia. Huna baba mwingine wewe. Nimekuelekeza mambo mengi sana. Nimekuambia mara chungu mzima matatizo ya kuhusu yule mwanamke. Haya sasa angalia mabalaa yanayokukuta. Angalia haya mabalaa yanayokukuta. Leo kuna hichi, kesho kuna kile, kesho kutwa kuna kile. Mambo chungu mzima yamekukuta mwanangu. Hivi pamoja na usomi wote uliokuwa nao, hivi we haya huyaoni haya? Eh? Huyaoni? Hata kama utakuwa ni kipofu, hata kama ukiwa ni kiziwi, mwanangu, yanayokutokea yote haya huyaoni?
Basi baba,
Eh?
hata yanayonitokea naweza nikasema na wewe ni chanzo pia.
Eh?
Kwa sababu sioni chochote unachonisaidia, ni kelele za hapa na pale. Sioni unanishauri, unaniambia acha, acha. Kwa nini usiniambie basi leo atakuwa naye ukanipa njia mbadala ya kuwa na yule mtu? Ni acha, acha. Ah.
Mimi sina msaada eh? Mm? Yote haya nimekuwa nikikuelekeza kuhusu huyo mwanamke wako, bado unaniambia mimi sina msaada, si ndio?
Msaada gani baba? Kwa nini usiniambie basi leo atakuwa naye ukanipa njia mbadala ya kuwa na yule mtu? Ni acha, acha. Ah. Inasaidia kitu gani baba? Ah.
Mwanangu, nimekusomesha wewe, lengo kubwa upate elimu ili uelimike.
Why usinisapoti mwanao? Why?
Mabalaa yote yanarudia tena mara tatu mara nne, mabalaa yote yanayekukuta we huyaoni? Utaendelea kuishi maisha hayo mpaka lini eh? Halafu unasema kwamba mimi sikusaidii. Kweli sikusaidii, lakini inabidi nifanye kitu.
Unavyoniambia mimi huna hela ya kula, huna hela sijui ya nini. Sasa unataka mimi nikusaidie? Eh? Huyo mume wako anafanya kazi gani mpaka ukaombe kwangu mimi hela za kula? Hivi ni kweli? Mume wako ameshindwa kabisa kutafuta hela ya kula huko nyumbani kwenu? Mimi najua unavyokuja, nilitegemea unakuja na mfuko, nipokee nijue mtoto wangu kweli kaolewa. Bado unaniletea matatizo yale yale.
Mama, lakini mimi naumwa mama.
Sasa ukiumwa mimi nikusaidie? Mimi nesi hapa au mimi nina dawa?
Sasa nikimbilie wapi?
Sasa huna kwa kukimbilia, wewe una mume. Ukishindwa kwa mume wako, baba mkwe wako sio? Mueleze. Mimi sihusiki tena, wewe hapo umeshaondoka. Kule ulikokwenda ndo kwenye watu wazito, wenye pesa, wenye kila kitu. Sasa nashangaa unanifuata fuata mimi tena. Mimi ndio nilikutegemea wewe kwamba ukirudi huko uje hapa na mifuko nikupokee, niseme kweli mwanangu ameolewa. Sasa leo nimekaa hapa naona kuja na shida zako, unanitwisha tena shida zingine. Naomba uondoke mama. Naomba uende.
Kama umeamua kunisimanga.
Mimi sikusemangi. Nakwambia ukweli. Hiyo hali uliokuwa nayo, huwezi ukaja kwangu mimi kuniomba msaada. Mume wako ndo anayehangaika. Mume wako ndo anatakiwa afanye hivyo vitu. Mimi hapa sitaki kabisa kukuona. Nikikuona hapa unapita tu, unaenda zako sokoni au unaenda sijui kwa rafiki zako. Sio kuja hapo nieleze matatizo. Mimi siwezi kutatua matatizo yako wewe.
Asante mama.
Sasa unachoshukuru nimekupa nini? Nimekupa pesa? Wewe nyanyuka, nenda nyumbani. Mume wako huyo ndo atafanya kazi hiyo.
Nashukuru sana mama kwa kunisimanga.
Haya, nenda, ndio nashukuru, asante, nenda.
Umeamua kunisimanga, asante na kushukuru.
Sasa nikusemange nini? Kukueleza imekuwa kosa? Haya, nyanyuka. Nyanyuka, nenda.
Haya, nashukuru.
Sasa.
Sasa utashukuru mara ngapi? Eh? Umeshashukuru, umeshashukuru, utasema mara ngapi? Hebu ondoka, nenda. Wewe siku ya harusi walikwambia wewe, ulisikia kabisa wimbo unaimba. Ukienda kuolewa kurudi kutembea. Sasa wewe baada ya kurudi kuja kutembea unarudi na matatizo kuja kunipa tena mimi. Hebu nenda haraka. Nenda haraka. Sisi balaa hivi, mimi nimenyosha mikono mwanangu kaolewa. Kumbe ndo nimeleta matatizo juu ya matatizo. Una faida gani?
Mimi nasema hivi, tatizo kubwa lipo kwa binti yako. Yote haya yanayotokea, haya mabalaa, mikosi iko kwa binti yako wewe. Inaonekana katika ukoo wenu nyie mikosi hii ndipo ilipotokea kabisa kabisa.
Umemaliza kuongea?
Sijamaliza, naika kituo tu.
Sikiliza. Hivi mpaka unafikia umri huu uliokuwa nao, ulisikia wapi mtoto wa kike ana mikosi? Na kama angekuwa na mikosi angekuja mchumba hapa akamuoa. Eh? Mikosi hii yote ni kwenu. Mwanangu hakuwa hivi. Nilitegemea kwamba mtoto ameolewa, anavyokwenda mbele huko akaanze maisha yake, awe na maisha yake mazuri, lakini sasa ndo amezidi kudidimia mwanangu mpaka najuta. Yaani nafsi inanisuta, kwa nini nilimleta huko kwenu? Kuna wanaume hapo wamekuja wenye akili zao, wenye bahati zao, wenye nyota zao, nimewakatalia. Kumbe ningejua mwanangu namuingiza kwenye moto, nisingeyafanya.
Hebu nisikilize wewe mwanamke wewe. Hivi unafikiri sisi kwetu mikosi itatokea wapi? Eh? Mimi mtoto wangu nimemlea vizuri yule. Amekuwa kwenye mazingira ya kiutajiri kabisa. Nimemsomesha kwenye shule za maana. Eh? Tangu anazaliwa mpaka anakuwa hajawahi kujua kitu kinachoitwa shida. Lakini baada ya kuwa na mwanao tu tayari mara tatizo hili, mara lile, mara lile. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi naondoka, lakini kamchukua ule mtoto wako uondoke na sitaki kabisa endelee kukaa na mwanangu.
Hivi umesikia mikosi impate mtu mwenye kitambi?
Sitaki kabisa. Mimi ndo nimeshasema.
Ndio hiyo sasa inakuletea matatizo. Kani mtoto wa kwako tu ndo alisoma, wa kwangu hajasoma. Wa kwangu amesoma. Tena unaniletea matatizo na kweli nakuja kumchukua mwanangu. Naona sasa naadhirika tu hapa.
Hivi matatizo yanaweza kukaa mahala hapa?
Sasa matatizo yanatafuta sehemu. Si ndio yamekuja hapo kwako?
Nimeshakwambia.
Yameshakufika na balaa zako na watoto wako na wale wako, nisikie mtoto wako anakuja hapa.
Oho.
Baba, nimekuja. Nimetoka kuhangaika huko kote bila mafanikio yoyote. Kule hali kwangu hali sio nzuri. Nahitaji msaada wako kwa mara nyingine baba yangu. Mke wangu anaumwa sana. Yule mwanamke anaumwa sana. Yuko katika hali mbaya sana. Hata kujaribu kuangalia sasa hivi swala la chakula limekuwa gumu. Kula kwa shida. Nimekosa namna. Nimekuja japo uweze kunisaidia chochote kitu kwa ajili ya yule mwanamke babangu. Kijaribu tena kuangalia ndugu katika ile hali, inaniumiza babangu. Nimekuja walau nipe chochote kitu.
Kwanza nakusikitikia sana mwanangu. Lakini yote haya yanayotokea yanasababishwa na yule mwanamke. Unajua hizi ndoa hizi zina taratibu zake na lazima uzifuate hizo taratibu. Huwezi ukakurupuka tu umekutana na mwanamke barabarani afu unakurupuka tu unaenda kumuoa. Haiwezekani. Lazima taratibu zifuatwe. Kuna koo nyingine huwa zinakuwa zina mikosi, zina nuksi. Kuna mtu kabla hajazaliwa tayari ameshakuwa na mikosi ndani ya tumbo la mama yake. Usipofuatilia hivyo vitu vyote huwezi kuvijua.
Lakini sikuja kwa ajili ya kuzungumzia hilo baba. Nimekuja kwa ajili ya kuomba msaada kwa ajili ya kuokoa maisha ya yule mwanamke.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Bado ninaendelea kukuelekeza mwanangu. Na hata hizo ndoa, kama unatakiwa kufanya ndoa, basi lazima muangalie nyota zenu vipi zimelingana. Hili ni jambo muhimu sana.
Baba, mambo ya nyota hiyo hali ishapitwa na wakati baba. Hayo ni mambo ya kizamani. Mambo ya nyota inahusiana vipi babangu? Mimi naona hayo ni mambo ya kizamani tu.
Ni mambo ya kizamani. Yaani mimi nakwambia mambo ya kizamani.
Sina maana hiyo babangu.
Sasa mimi napaswa kukuambia jambo moja tu. Nitakusaidia.
Asante baba. Asante baba. Asante baba.
Lakini msaada huu kwangu utakuwa wa mwisho. Nataka unisikilize kwa makini. Msaada huu nitakaotoa sasa hivi utakuwa ni wa mwisho. Nitakupatia bodaboda moja.
Baba, mimi niendeshe bodaboda?
Sasa hiyo sio juu yangu. Ni wewe sasa utaona. Aidha uendeshe wewe au umtafute mtu akuendeshee. Hilo ni swala lako tena, halinihusu mimi.
Sawa baba. Nashukuru.
Kama umenielewa, nashukuru.
Pigia simu. Pigia mama.
Hapokei.
Naumwa mimi.
Pokea simu mama. Pole mama. Mama, pokea simu. Alo baba. Shikamoo baba. Baba, hali ya mke wangu inazidi kuwa mbaya huku babangu. Hapana, sio hivyo. Mfukoni sina senti 5 baba. Sio hivyo baba, mfukoni sina senti 5 hata ya kumpeleka hospitali.
Sasa kama mfukoni huna senti 5, wewe mtu ushatia mimba huyo, weka akiba.
Baba, usiseme hivyo babangu. Naomba japo unisaidie kiasi kidogo cha fedha niweze kumpeleka hospitali babangu. Hali yake sio nzuri huko.
Wewe kama hali yake sio nzuri, mimi hilo halinihusu.
Baba, usiseme hivyo baba. Usiseme hivyo babangu.
Nisikilize.
Naam baba.
Nisikilize.
Nakusikia babangu.
Nilikuambia ule msaada sio wa mwisho. Sasa unataka sumbua siku ipigia simu huna adabu.
Baba, usiseme hivyo babangu. Unanifezesha mwanao ujue.
Pumbavu mmoja, tafuta njia nyingine, beba mgongoni huyo mke wako.
Baba.